Wanafunzi safi? Safi. Mazingira safi. Sasa kuna, kabla sijajitambulisha, naomba tutumie, naita slogan moja hivi. Wanasema nikisema Wizara ya Maliasili na Utalii, nyinyi mnasema tumerisishwa tuwarithishe. Ya, kuna miti ukiotesha, mfano miloliondo inalika. Inalika. Kuna milebanoni yote inalika. Kwa hiyo yote tumeleta, ambayo yani unaweza ukaotesha mche lakini mwisho wa siku ukaja kuvuna baadaye kwa ajili ya mifugo. Nimeeleka mpaka hapo eh? Kwa hiyo kuna vitu vitatu tumevileta, ndio lengo letu. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha, lakini kuna watu, kuna jamii kubwa inapenda kuingia msituni kufuata fito tu. Yaani shida yake ni fito zile za kujengea, si mnazijua eh? Ehe, sasa pia tuna miti ya aina hiyo ambayo sio lazima uifate kule. Sisi tunakuletea huku ili uweze kuacha kwenda kufanyaje? Kuharibu msitu na uendelee kuwepo kwa faida ya kizazi cha sasa na kijacho. Kuna huu mti wengi mnauita mbunduki. Sasa inawezekana hili jina ni kwa sababu ya uimara wake. Uongo kweli? Sio kitu kinachovunjika vunjika ovyo, si ndio eh? Lakini huu mbunduki mnaweza mkauona hauna faida, lakini huu unarutubisha udongo. Faida yake ya kwanza. Lakini pia unazuia mmomonyoko wa ardhi. Na mkiendelea kuhitaji, tuko tayari kuwapelekea ili mradi itunzwe na ilindwe na iweze kufikia mwisho wa siku tuje tuseme miti tulioleta Otaruni 95% imeota, mingine imekufa. Hakuna kitu ambacho hata hakifi, hata binadamu tunakufa. Otaruni safi. Safi. Mangi sina oye. Oye. Asanteni sana.
Mimi kwa majina naitwa Bahati Sebastian Mamboma, ni diwani wa kata ya Kibosho Kati yenye vijiji vitano. Siku hii ya leo tumefika hapa na maafisa wa misitu, mhifadhi mkuu wa KINAPA, kwa lengo la kugawa miche ya miti ya vivuli ya inayozalisha vyanzo, kupanda vyanzo vya maji, lakini pia ya mbao na kuni, kwa lengo la kutunza mazingira, lakini kurudishia kizazi kijacho mazingira safi na salama, ambayo zoezi hilo tumeshalifanya. Imekuja miche 5,000 na hii kwa Kibosho Kati ni mwanzo. Tunatarajia kupanda miche zaidi ya 12,000 kwenye vyanzo vyetu mbalimbali vya maji, lakini pia kwenye taasisi mbalimbali, na kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa kata ya Kibosho Kati anakuwa na miche ya miti zaidi ya 500, ili kuhakikisha kwamba kata ya Kibosho Kati na sehemu nyingine ya tarafa nzima ya Kibosho tunakuwa na uoto asili ule wa kijani tuliozoea miaka ya 70 80 kabla uharibifu uliopo sasa hivi kutokea.
Kwa jina naitwa Felix Barnabas Chua. Nimechukua miti hapa kwa ajili ya kwenda kuotesha. Najua baada ya muda nitavuna miti.
Hiyo matunda.
Kwa majina naitwa Mary Lucas Mwase. Nimechukua miti nikaiotesha, nitunze mazingira kwa vizazi vijavyo.
Zawadi Mahinda ni mkuu wa kitengo cha mahusiano ya jamii KINAPA. Kazi yangu kuu ni elimu ya uhifadhi, lakini kuimarisha mahusiano pamoja na kuhakikisha jamii inashirikiana na hifadhi, kwa maana ya kuwashirikisha katika kugawana mafao kupitia miradi mbalimbali ya kiuchumi, kimazingira na kimaendeleo. Mpango wa KINAPA, kwanza tuna kitalu, tuna vitalu zaidi ya vitatu, lakini kitalu kikubwa kipo Kidia, ambacho kuna kitalu ambacho cha miti ya asili kwa ajili ya kuendeleza uoto wa asili katika hifadhi, lakini pia kuna kitalu cha miti iliyochanganyika ya asili na ya kisasa kwa ajili ya kugaia wananchi. Na tuna mpango wa kugawa zaidi ya miche 100,000 kwa maana kwa mkoa wa Kilimanjaro katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu ambalo alilitoa kwamba turejeshe hali ya uoto wa asili wa mlima Kilimanjaro baada ya uharibifu kufanyika wa mazingira. Kwa hiyo lengo letu ni kuanzia zaidi ya miche 100,000 na tunaendelea kuotesha miche kwa ajili ya kugawa. Tumeshaanza mpaka sasa tumefikia karibu miche, tangu tuanze zoezi mwaka jana wa fedha, tumeweza kufikisha miche 59,000 mpaka sasa, lakini na zoezi bado linaendelea na ugawaji wetu unaenda sambamba na kipindi cha mvua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.